Ahmed Ally alisema sio kwa ubaya, sio kwa ubaya, tunataka tu tufafanuliwe, si ndio?
Sio kwa ubaya. Ndio.
Kitu ambacho hata mimi naungana naye ni kweli, Simba hawajauliza issue ya Mohamed Kamara, Kamara, si ndio? Sio Kamara, Kamara
Kamara.
kwa ubaya. Lengo na madhumuni ni kutaka kufafanuliwa, na hii issue haikupaswa kuhojiwa na Simba peke yao. Hii issue hata Yanga wenyewe walipaswa kuwemo kwenye hili sakata.
Na wenyewe pia kuna hili.
Yes. Yaani Yanga walipaswa kuwa miongoni mwa klabu ambazo zilipaswa kuwa kwenye hili sakata tangia huyu mchezaji yupo wapi? Singida Black Stars, kama alikuwa anatumika kama mzawa.
Kwani Singida alikuwa anatumika kama mzao
Si kwa mujibu wa mwenyekiti wa hadhi ya wachezaji, si amesema kwamba tangia alipokuwa, kwa sababu mchezaji alibadilishiwa uraia akiwa wapi?
wa hadhi ya Singida anavyosema.
Akiwa Singida, si ndio maana yake? Ina maana alipokuwa Singida alikuwa pia anatumika kama mzawa na hakuwa peke yake. Si bila vizuri?
Naam.
Emmanuel Kieki, si ndio? Pamoja na Arthur Bada ambaye sasa hivi yuko JS Kabylie.
Kabili.
Hapa ndipo ambapo Simba anapolamba pointi. Yaani hoja ilitakiwa kuanza kuzungumzia hapa. Yaani inakuweje? Kwa sababu Simba mara ya kwanza watu wanasema, oh, Simba kwa nini anahoji hivi sasa? Damaro Camara kaenda Yanga. Simba hii issue alianza kuifanya kunandi kuikabia juu tangia kipindi hao wachezaji wanapewa uraia wakiwa Singida Black Stars.
Singida. Naam.
Kama unakumbuka Simba walipeleka mpaka wachezaji 9 ili waweze kubadilishiwa nini?
Kumbuka hiyo kama. Ulaya.
Uraia. Lakini kwa mujibu wa sheria za serikali yetu sisi, wale wachezaji wakakataliwa wa Simba, ila hawa wengine wakakubaliwa. Watu wakahoji, hawa wamekubaliwa kwa sababu zipi? Sasa leo ndio mwenyekiti wa ile kamati amekuja kunifungua, nikagundua ya kwamba Simba wapo sahihi sana kwenye issue, na haikupaswa tu kufanyika na Simba, ilipaswa kufanyika na vilabu vyote 14 vya Ligi Kuu Tanzania Bara vilivyobaki
Vyote waungane.
waungane, ikiwemo pia ilitakiwa kuwepo pia hata na Yanga pia walitakiwa kuwemo humu, lakini kwa sababu na wao tayari walishashiriki kwenye hii issue ambayo ni batili,
Wamenufaika.
wameshanufaika, ina maana automatically wao wanafanya nini? Wanaondolewa. Ila hawa wengine waliobaki ilibidi waingie kuhoji. Kaka, kanuni ya 62 ukienda kuisoma kwenye bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara inasema mwisho wa wachezaji wa kigeni kusajiliwa kwenye hizi timu za Ligi Kuu Tanzania Bara ni wachezaji 12. Wachezaji 10. Msingi wa hii kanuni ni nini? Ndio hicho ambacho wanachokipigania Simba. Tunawapa elimu leo watu. Msingi wa hii kanuni ni kwamba bodi ya ligi kwa kushirikiana na vilabu wanajua kabisa wakitoa room ya kuwa na wachezaji wengi wa kigeni kwenye ligi yetu ni ngumu kwa wachezaji wazawa kupata nafasi ya kucheza. Si unaona vizuri? Yaani wachezaji wa kigeni wakiwa wengi kwenye ligi yetu ni ngumu hawa wachezaji wa kizawa kupata nafasi ya kucheza, ama vilabu vyetu kufikiria kutengeneza wachezaji vijana kwa mustakabali wa taifa letu, kwa maslahi mapana ya nini? Ya taifa letu, sio kwa sababu ya vilabu.
Ya taifa.
Hii kanuni iliwekwa kwa sababu ya taifa letu. Kanuni ya 62 kifungu cha kwanza iliwekwa kwa mustakabali wa nini? Wa taifa letu. Kwa nini leo nilipomsikiliza mwenyekiti wa kamati nikagundua kwamba TFF wamejivua nguo na bodi ya ligi? Issue sio mabingwa. Issue ni Yaani tuseme sijui ni nini, sijui ni wao hawakulifikiria, sijui vipi, lakini ukweli ni kwamba alipokuwa akizungumza mwenyekiti, nikaanza kuona taratibu TFF na bodi ya ligi wanajivua nguo kwenye hili kwa kutumia kanuni ya 62, kanuni ya 62 kifungu cha kwanza.
Ya 62.
Wao ndio walikuwa wanabeba maono ya taifa kimpira. Yani TFF na bodi ya ligi ndio wanabeba maono ya taifa kimpira, na wao ndio wasimamizi wakubwa wa hii kanuni. Sijui unanielewa vizuri.
Kupata kama.
Kumbe kulikuwa kuna rumu ya mtu akibadilisha uraia. Si serikali inabadilisha uraia, sisi hatuna shida, kwa sababu kuna watu wengi wanaomba uraia hapa Tanzania, sijui vizuri, na wanapewa uraia, hatujui. Ila kwenye huku kwenye mchezo sasa wa mpira wa miguu ambapo tupo kwenye sports, ukiomba uraia inabidi tunufaike na wewe.
Hapo sasa kuna kunufaika ndo watu wanajiuliza.
Sijui tunaelewa vizuri hoja ya msingi ambayo Simba wameiraise, na inawezekana hii ikawa inawachanganya watu wengi labda wasiokuwa na uelewa, ni kwamba kwenye sports hususan kwenye mpira wa miguu, ukiomba uraia inabidi wewe mgeni tunufaike na wewe, kwa sababu wewe si mzawa. Kama tunavyonufaika na Feisal Salum Feitoto Abdallah, kama tunavyonufaika na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, kama tunavyonufaika na Yusuf Kagoma. Ukiomba uraia, si vizuri, na ukiwa una kipaji cha mchezo fulani, basi tunufaike na wewe.
Nakuelewa vizuri. Na hilo alionekane kunufaika naye.
Sasa si afadhali alionekane leo ukimsikiliza mwenyekiti wa ile kamati ya hadhi na sheria za wachezaji, anasema ya kwamba Mohamed Damaro Camara alipewa uraia kwa sababu ya kuwa eligible kuichezea ligi, ila
Na sio kuitumikia timu ya taifa.
hajaomba kwa sababu ya timu ya taifa.
Kumbe inawezekana bwana. Tumikie ligi.
Umeona balaa linapoanzia sasa hapo. Sasa kama Mohamed Damaro Camara ameomba tu atumike kwenye ligi, lakini sisi kama taifa, sisi kama taifa hatuna faida naye, yani hatuwezi kumtumia kulingana na kipaji chake. Hoja ya msingi ambayo wameiraise Simba, huyu mtu alipewa uraia wa nini
Kama hatunufaika naye
kama taifa? Kama hatunufaiki naye kama taifa, alipewa uraia wa nini? Sasa ndio unakuja sasa kugundua kwamba kulikuwa kuna ujanja ujanja na mambo mengi ambayo yalifanyika tangia mwanzo, kwamba watu, kwa sababu nakumbuka kipindi kile Singida walikuwa na wachezaji karibia 17 wa kigeni, si mla vizuri? Pengine mimi nafikiria pengine kwa sababu walikuwa tayari wachezaji ni wengi wa kigeni na mwisho wa idadi ya wachezaji kwenye ligi yetu ni 12, si mla vizuri?
Elewa Sheikh.
Inawezekana wakaamua kutumia hiyo loophole, si mla vizuri, ili wa convert ili wa nandi wale watoke kuwa raia wa kigeni, si mla vizuri kuwa raia wa kigeni, na kwa sababu wana mahitaji nao, ili kuja kuwa raia sasa wa Kitanzania wawe eligible kuichezea ligi.
Ili wa convert watu wanatumikia tu.
Sasa unarudi kwenye msingi wa ile kanuni ya 62(1) kuwalinda wazawa,
Wazawa.
si vizuri? Unarudi kwenye ile kanuni ya 62(1) kuwalinda wazawa.
Moja kuwalinda waza inakuwa kama haina kazi hivi.
Ile kanuni ilitengenezwa ya nini?
Ndio hapo kama.
TFF ambacho watu wengi wangewaona kwamba wanaisimamia ile kanuni ya 62 vizuri na bila kupepesa macho, na walikuwa kweli hawataki ujanja ujanja wowote. Ambacho wangekifanya ni kitu kimoja tu, wale si wamepewa uraia na serikali, si vizuri? Kwa sababu lengo lilikuwa ni kuwalinda wazawa na kuwapa game time hawa vijana waweze kupata game time ili kuisaidia taifa. Walipaswa kuwa na sheria kali zaidi ya mtu yoyote tu akipewa sijui pasipoti, akipewa kitambulisho cha NIDA, Ni rahisi kuja kucheza ligi kama mzawa. Yaani walipaswa kuwa na sheria kali. Kwa mfano PSL, ligi ya Afrika Kusini. Ligi ya Afrika Kusini inabidi ucheze ile ligi kwa miaka 5 mfululizo
Bila kuondoka.
bila kuondoka, ndio upewe hadhi ya kuwa mzawa. Yaani utahesabika kama mzawa.
Mzawa.
Umeona wenzetu wameweka vigezo na sheria, miaka 5 mfululizo.
Vigezo, sheria ngumu sana.
Wapo ambao waliofikia hiyo. Kwa mfano mtu kama Dennis Onyango, Mamelodi Sundowns goalkeeper yule kutoka Uganda, anacheza kama mzawa kwenye ligi ya Afrika Kusini kwa sababu amekaa miaka zaidi ya
Goalkeeper. 5.
Unamfahamu Marcel Allende, yule midfielder mfupi yule kutoka Chile,
Ile midfielder mfupi naipata vizuri.
ametimiza hivyo vigezo kwa sababu amekaa anacheza kama, waliweka nini vigezo kwa sababu ya kulinda maslahi mapana ya kanuni zao kuhusiana na kuwalinda nani wazawa.
Kwa anacheza kama mzawa. Mzawa. Vigezo.
Kwa hiyo ukija kuangalia ile kanuni iliwekwa ile ya 62 kifungu cha kwanza ilikuwa haina protection yoyote. Kwa hiyo vilabu vinaweza vikatumia loophole kwa sababu ya ushawishi wao, wakawabadilisha watu uraia, si mna vizuri, alafu wale watu waliobadilika uraia wakaonekana kama wazao na wakacheza ligi yetu.
Na wazawa wakakosa nafasi.
Lakini wakati huo huo pia hao hao wazawa wa mchongo ambao wanacheza kwenye ligi yetu, si mna vizuri wakawa hawalitumikii taifa letu tukufu la Tanzania,
Na ni wazawa.
na ni wazawa, hawalitumikii taifa letu tukufu la Tanzania.
Kwa la Tanzania. Hapo ndo kuna ukakasi pale.
Jamani, hii nayo inahitaji degree ama PhD kuelewa kwamba hii ni shida. Tuongee ukweli, hii inahitaji degree, PhD, masters kuelewa kwamba hicho unachokilalamikia Simba kina mantiki. Hichi hakikupaswa kuwa cha Simba na Ahmed Ally au watu wengine wa Simba au baadhi ya wachambuzi, kilipaswa kuwa cha ligi nzima. Yaani tunataka tuone wakina sijui wakina Nandi, wakina Mbeya City, wakina nani, wakina Azam na wenyewe wanalipigania hili, lakini unakuja kugundua ya kwamba kwa nini kwenye ligi yetu hizi klabu zingine zinakuwa zinadhulumiwa, hizi zingine hizi unaona zinadhulumiwa, hizi ndogo ndogo, kwa sababu wengi wao wamekubali kuelemewa, yaani wengi wao wamekubali kuibiwa, sio mna vizuri, yaani hawana sauti, hawawezi kutoka mbele na kupambania haki zao.
Hizi ndogo ndogo. Na pia kwani wanasikilizwa Kabwe?
Huo ndio uhalisia. Wanasikilizwa. Kwa nini wasisikilizwe?
Hivi vilabu vidogo hivi Kabwe.
Sasa subiri, mna mkubwa mmoja ambaye anaongoza haya mashambulizi ambaye ni Simba, alafu nyinyi mnapeleka na nyinyi mashambulizi, kwa sababu wengi, sauti ya wengi huwa inasikika zaidi. Yaani Simba si yuko mbele, si ndio yuko ni front runner, alafu wanakuja wakina Mbeya City, wakina nani, ni kweli wakina Namungo na nini, ni kweli Azam naye yumo ndani. Ili swala kama lina mantiki linaacha kusikilizwa. Akiwa Yanga mbele, akiwa Simba kwenye swala lolote linalohusu maslahi ya taifa, wakiwa wao hawalikubali wanalipigania, lazima lisikilizwe. Si mna vizuri? Lakini hata wasipokuwa wao Simba, Yanga, wasipokuwa wao mbele, ninyi mna haki ya kupigania haki zenu. Mbeya City sijui Namungo. Kwa hiyo wewe upiganiwe haki yako na mtu mwingine wakati wewe una haki ya kupigania haki yako, huo si upuuzi?
Lazima mtu apiganie haki yake.
Yes, exactly. Kwa hiyo unakuja kugundua ya kwamba wanachokipigania Simba Sports Club ni maslahi ya mpira wa Tanzania na wazawa, kwa sababu ya misingi ambayo tumejiwekea sisi wa Tanzania kupitia kanuni ambayo inatulinda wa Tanzania ya 62 kifungu cha kwanza. Simba wanawapigania wazawa, si vizuri? Kwa hiyo kama isingekuwa kuna umuhimu wa ile kanuni ya 62(1), basi wangeruhusu vilabu visajili wachezaji wageni bila idadi yoyote.
Nimekuelewa Kabwe.
Kulikuwa kuna haja gani ya kuweka ile kanuni?
Wasingeweka limitation yoyote.
Of course, kwa sababu ukifikiria nje ya box unagundua ya kwamba hawa walizunguka mbuyu kumpa huyu uraia ili acheze ligi. Si vizuri? Iwe rahisi kucheza nini?
Ligi.
Ligi.
Kuna watu warahisishiwa.
Warahisishiwe kucheza ligi hawa wengine wacheze, kwa sababu idadi ya wachezaji wa kigeni walikuwa ni wengi.
Na hapo hapo Kabwe, watu wanajiuliza maswali sana. Young Africans anaonekana kunufaika sana.
So Young Africans anaonekana kunufaika sana. Young Africans kanufaika baada ya Mohamed Damaro Camara kutoka kule Singida akaja huku kama mzawa.
Kwa automatically huyu kama anakuja kucheza kama mzawa huku, ina maana moja kwa moja hawa wananufaika kwa sababu watakuwa na nafasi ya kusajili wageni wengine, kwa sababu huyu nafasi yake tayari inaonekana kwamba ni nani? Ni mzawa.
Ni mzawa.
Lakini ukija sasa kwenye status ya kawaida, huyu mzawa huyu alipaswa kubadilishwa uraia ili aitumikie timu ya taifa. Si ndio maana yake?
Nimekuelewa vizuri.
Sio ligi. Kama kungekuwa kuna umuhimu wa kumtumia kwenye ligi, watu wangemsajili na wakaacha wachezaji wengine. Si mna vizuri? Lakini ukimbadilisha raia wa kigeni uraia, huyu mtu unataka akuletee wewe manufaa kwenye taifa lako. Na ndio maana tunaona wenzetu kwa mfano kama Spain. Spain walikuwa wanagombana na Morocco.
Tayari wanaanza process za kupeleka malalamiko yao juu CAS. Hizi unazo Kabwe?
Simba wana haki ya kupeleka malalamiko popote pale ambapo wanapoona inafaa. Na mimi nawaunga mkono wapeleke popote pale kama wanapigania haki. Klabu yoyote itakayokuwa inapigania haki na mimi nikaona hii ni haki, sio battle, mimi nitaisupport 100%.
Na hapa Simba anapigania haki.
Haki. Yani Simba hapa hajipiganii yeye, kwa sababu ukiangalia kanuni zetu hazisemi kwamba eti Simba hata akishinda hii kesi kwamba eti Yanga labda atanyang'anywa ubingwa au atapokonywa alama. Kanuni zetu hazisemi hivyo. Mimi nishaongea hili swala. Sio vizuri, labda watumie kanuni kutoka CAF labda na FIFA. Sio vizuri?
Ndio watumie hizo.
Yes. Wanachokifanya Simba ni kurudisha watu kwenye utaratibu. Kanuni ya 62(1) inasemaje? Lengo na madhumuni ya kuweka ile kanuni ilikuwa ni lengo lilikuwa ni lipi? Sio vizuri?
Naam.
Sasa hayo majibu walipaswa kujibu viongozi wa TFF ambao walishirikiana na vilabu na wadau mbalimbali kutengeneza ile kanuni ya 62(1). Sio vizuri? Majibu yalipaswa kuja hapo.
Nimekuelewa.
Lakini kwa sababu majibu yanayokuja yanaonekana ni majibu kanjanja.
Majibu?
Majibu yanayokuja yanaonekana ni majibu kanjanja.
Kwa nini majibu kanjanja?
Kwani tumezungumza nini hapa? Kwamba huyu mtu alipewa uraia lakini anasaidia klabu sio taifa.
Taifa. Majibu kanjanja.
Sio vizuri? Hayo ni majibu kanjanja ambayo kiuhalisia binafsi kwangu mimi wanalivua nguo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kwa sababu wao ndio wasimamiaji wakubwa wa mpira wa miguu Tanzania, maendeleo ya mpira wa miguu, ukuaji wa vijana wetu, sio vizuri eh?
Kanjanja.
Kufanya vizuri kwa timu ya taifa, wao ndio wanaangaliwa. Kwa kama kuna ujanja ujanja unatumika kwa sababu ya kitu fulani, hiyo kaka nakuhakikishia ukweli kabisa ya kwamba wao ndio tatizo.
Na unaona Simba kwenda kutoboa kwenye hili?
Simba mimi nafikiri hawapaswi kulifanya hili kama ushindi. Sijui unaelewa vizuri. Wala hawapaswi kulifanya hili kama ushindi. Ila mpaka hapa walichokifanya kinatosha.
Ni ushindi tosha.
Ni ushindi tosha. Yaani Simba walichokifanya mpaka hapa kinatosha kwamba huu ni ushindi na kutuonyesha Watanzania kwamba mpira wetu pamoja na kujisifu sijui umekuwa na nini na nini, kuna eneo, kuna vitu vinaendeshwa kikanjanja kanjanja sana. Yaani yale tunayokubaliana kama taifa kuna usaliti ndani yake. Sio vizuri? Na moja kati ya usaliti mkubwa, ni huu kwa wazawa. Ni huu kwa wazawa vijana wetu.
Mawaza.
Huu ni usaliti mkubwa na kamwe huu usaliti hautokuja kusahaulika daima.
Kabwe, uliandika andiko ukasema kwamba utatamani kuona kwamba Simba wamepeleka kesi TFF na mwajibikaji mmojawapo ama namba moja ni TFF kwa hili ambalo linaendelea kwa Damaro. Wengi wanasema kwamba Simba akienda kasi huenda ushindi wake ndio ukapatikana. Ni kweli kwamba Simba akienda kasi huenda akashinda kwenye hii kesi?
Hapana. Hapana. Mimi sioni kama Simba Sports Club anaweza kaenda kushinda hii kesi. Kwa sababu tatizo limeanzia ndani. Kwa sababu hizi kesi zipo nyingi sana FIFA, niwaambie ukweli. Congo Brazzaville, kama mnakumbuka, tulikuwa nao kwenye kundi moja kwenye kufuzu fainali za kombe la dunia, mnakumbuka vizuri?
Kumbuka vizuri.
Ila walitolewa kwenye mashindano ya kufuzu World Cup kwa sababu walimchezesha mchezaji ambaye alikuwa na matatizo kama haya haya ya Mohamed Damaro Camara.
Kama.
Sio vizuri eh? Juzi kulikuwa kuna kesi ya Kongo kuwachezesha kina Wan Bissaka. Hii kesi ilipelekwa FIFA na Nigeria wakitaka Kongo watolewe kwenye mashindano, kwenye playoff ya kufuzu fainali za kombe la dunia.
Yeah.
Lakini walichowaambia FIFA ni kwamba serikali yao si iliwapa passport ye. Si maana yake? Si wanatambulika ni wazawa ye. Si bila vizuri? Basi hakuna kesi hapo.
Tayari wana passport.
Si jumla vizuri? Sasa ukiziangalia hizi kesi mbili na hii ya Mohamed Kamara, utofauti wake unakuja sehemu hii.
Sehemu moja.
Kongo labda na Congo Brazzaville, Kongo na hizi nchi zingine, hawa wachezaji waliwatumia kwa maslahi ya taifa. Kwa maslahi ya nini? Ya taifa. Ila kesi ya Simba ambayo inapelekwa kule na wanachohoji Simba, huyu mchezaji hana maslahi kwa taifa, hatumikii taifa. Huyu mchezaji alibadilishwa uraia, inawezekana kiujanja ujanja kwa ajili ya kutumika kwenye ligi, kwa sababu kuna kanuni ambayo inadhibiti wachezaji wengi wageni, kanuni ya 62(1). Umeona hoja ya Simba ilipo hapo?
Nimeiona hiyo hoja. Nimeipata.
Sijui tunaelewana vizuri.
Tunaelewana Sheikh Kabwe.
Ndio hoja ya Simba ipo hapo.
Ilipo.
Sasa hii inaweza ikawa ni kesi mpya kabisa kasi ambayo mimi mwenyewe nasubiria nione nini majibu yake yatakuja vipi kama Simba wataipeleka.
Majibu yake.
Hii ni kesi mpya kabisa. Kesi ambazo zilienda FIFA zilikuwa zinahusu timu za taifa, yani wale wachezaji kwa mfano wakina Wan Bissaka, wakina Axel Tuanzebe wameiwezesha timu ya taifa ya Kongo kwenda kwenye World Cup baada ya miaka 52 kupita. Tangu mwaka 1974, fikiria taifa kama Kongo limekuwa likizalisha vipaji.